Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe ambaye tayari umekwisha subscribe channel hii na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo itakufanya wewe uweze kupata updates zetu zote kwa haraka zaidi, tofauti na wale ambao hawajafanya hivyo. Kwa wale ambao bado hawajasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo hiyo hapo itakuwa ikikuletea taarifa zetu pale tu ambapo zitakuwa zimetoka, ili uweze kufurahia vipindi vyetu vingi ambavyo tutakuwa tunavipata hapa hapa katika 255 Online Media, sehemu yako pekee kabisa YouTube, ambapo unapata tamthilia zako zote uzipendazo, uchambuzi wake wa mahiri kabisa ambao wote watakuwa unaopata hapa hapa. So make sure kwamba umesubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa 255 Online Media. Na leo sasa katika tamthilia yetu pendwa kabisa ya Huba, leo tunapata mwendelezo ambapo kutokea jana tuliweza kuona matukio kadhaa ambayo yalimuhusu Kibibi, yalimuhusu Monica, yalimuhusu Mzee Kashaullo na wengine wengi ambao wanapatikana katika tamthilia hii. So leo pia tunaendelea kupata mwendelezo wa tamthilia hii ikiwa ni Jumanne na tunaendelea na Huba yetu, sawa? Yes, leo kabisa tunampata Mkojani pamoja na Nicole ambao hawa kama tunavyojua wiki iliyopita Nicole alifanikiwa kumsaidia Mkojani pamoja na mwanae, aliweza kuwapeleka nyumbani kwake. So hapa leo sasa tunaweza kuona kwamba Mkojani anajaribu kufahamiana zaidi na Nicole, ambapo Nicole alikuwa amempatia chakula Mkojani akawa anakula pale sebuleni akiwa pamoja na mtoto wake, lakini ikaonekana kwamba Mkojani yuko na interest ya kujuana zaidi na Nicole. So huenda kuna kitu ambacho kitakuja kugundulika hapo mbeleni baada ya Mkojani kufahamiana vizuri na Nicole. Huenda hawa watu wakawa na historia moja nzuri sana hapo nyuma na hakuna ajuaye. So endelea kukaa hapa hapa na mimi ili uweze ukapate kujua mwendelezo wa tamthilia hii, nini kitatokea huko mbele. So kwa upande wa pili pia, yes, katika sehemu nyingine pia tunamuona Roy pamoja na Nandi. Roy kama tunavyojua yeye amejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba anampata ndugu yake ama rafiki yake wa karibu zaidi Levi, ambaye amekuwa na matatizo mengi sana kwa sasa hivi. Tunajua ni mlemavu wa miguu, hawezi kutembea, anasukuma katika wheelchair, lakini kibaya zaidi ya hicho ni kwamba tuseme kama ametekwa fulani hivi na Kibibi au Mama Angel ambaye yeye ameamua kumweka Devi yes, kama mtu wake, lakini sasa hawa wengine wanakuwa wanapinga na amekuwa akimtafuta. Kama tunavyojua wiki iliyopita Kibibi aliwapiga bani hawa wote, aliwaambia itatokea tu pale ambapo Devi ataomba kuonana nao, wao ndo watapata access ya kumuona, lakini sio wao wakitaka kuonana naye ndio wataweza kumpata. Hichi kitu kinamuumiza sana Roy kiasi kwamba anashindwa kukaa vizuri na familia yake ambaye kama tunavyojua yupo mchumba wake ambaye anaishi naye nyumbani ambaye ni Nandi, ambaye kila siku kumekuwa kuna matatizo haya hapa na pale ambayo yanasababishwa na Devi ama yanasababishwa na Roy kuwa busy sana na kushughulikia swala hili la Roy, kitu ambacho kinamnyima raha Nandi. Na hata hapa tunamuona kwamba Roy usiku wa manane anaamka akiwa na mawazo, anaenda sebuleni kukaa anafikiria jinsi gani atalisolve hili swala, kitu ambacho kinamuumiza pia mpenzi wake Nandi ambaye hafurahishi na hilo swala. So nini kitatokea mbeleni? Endelea kustay tuned hapa hapa katika 255 Online Media ili uweze kupata vingi ambavyo vitakuja. Kwa upande wa pili pia tunamuona Kibibi ambaye sasa Kibibi ameanza kujutia. Kama tunavyojua jana siku ya Jumatatu tulifanikiwa kuona kwamba Kibibi alikwenda supermarket pamoja na Monica ambaye alikuwa anamsaidia kumsukuma Devi ambaye yeye yupo katika wheelchair ama kile kiti cha walemavu. Sasa tuliona kabisa kwamba Monica alimtumia text au aliongea na alifanikiwa kuzungumza na Kibibi ambaye alikuwa naye mbali kidogo na kumweleza kwamba Tima yuko hapa supermarket. So kitu ambacho alikifanya Kibibi kwa haraka haraka ni kuchukua mizigo ambayo alikuwa amebeba Devi na kuihamishia katika gari yake, kisha kuchukua gari yake na kuondoka muda huo na kumtelekeza Devi pale pale. Je, nini kitakuwa kimetokea? Tunamuona Kibibi akiwa anajisikitika na anajilaumu kwa kitu ambacho ameamua kukifanya. So nini kitatokea mbeleni? Endelea kukaa hapa hapa 255 Online Media ili kuweza kufahamu kitu ambacho kimetokea. Tima na Jude ambao ni wapenzi kwa sasa hivi, tunaendelea kuona kwamba visanga vinazidi kutokea vingi, kwa kuwa Jude amefanikiwa kugundua kwamba Tima anaendelea kujihusisha na masuala ya Devi, ambapo anaendelea kumtafuta kila siku, anajaribu kufanya kila jitihada, anajaribu kuwa include watu kama akina Roy ambao wanaonyesha positivity katika kuhakikisha kwamba anampata Devi. Sasa kitu ambacho anakuja kuwa surprised nacho ni baada ya kumuona Jude, na Jude anakuja kumwambia kwamba ulitegemea kwamba sitorudi ama umeanza kurudiana na Devi na kitu kama hicho. So inavyoonekana kutakuwa na matatizo zaidi, na pia tunamuona Jude pamoja na Tima wote wako pamoja na wanakutana na Tessa. Je, nini kitatokea hapo mbele? Hawa watu tumejua wamekuwa na visanga kwa muda mrefu sana. So inapotokea wamekutana kunakuwa kuna valangati lazima litatokea hapo katikati. So kuna vitu fulani hivi ambavyo haviko sawa. Na kwa kumalizia kabisa tunamuona Sidi ambaye ni mke wa Kashaullo ama mke mdogo tuseme wa Kashaullo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Bi Mgeni ndo alikuwa mke rasmi wa mzee Kashaullo ambaye walifanikiwa kumpata mtoto Tima, lakini sasa hivi anaishi pamoja na Sidi. Sasa Sidi anajaribu kumwambia naye pia mzee Kashaullo, ambaye mzee Kashaullo sasa naye pia yupo katika dimbi la mawazo kutokana na matatizo ambayo yanaendelea kumkuta, lakini Sidi ambaye ni mke wake kwa sasa hivi ama mke mdogo, naye pia anajaribu kumpa moyo kwamba hivyo vitu ambavyo vinaendelea kuvifuatilia vitaendelea kuchanganya zaidi na zaidi, kwa sababu hawa ambao wanafanya hivyo vitu wenyewe hapo wamejikita zaidi katika kufanya hivyo vitu, so watazidi kuchanganya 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 na zaidi. So nini kesho siku ya Jumatano kitatokea? Please endelea kubaki hapa hapa 255 Online Media ili uweze kupata vingi kutokana na tamthilia zako ambazo unazipenda. Vyote utapata hapa kwa uchambuzi mahiri kabisa kama huu ambao nimekuletea leo katika siku ya Jumanne katika tamthilia yetu pendwa kabisa ya Huba. So make sure kwamba kama bado haujasubscribe channel hii ya 255 Online Media na kualika, please fanya kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele ambayo itatokea baada ya kubonyeza maneno hayo, kisha bonyeza tena hapo katika alama hiyo ya kengele ili kuweza kuturn on notification, ili pale tu habari zetu zinazokuwa zimetoka na video zetu hizi za uchambuzi wa tamthilia zako pendwa kabisa unakuwa unazipata hapa hapa. Mimi Jeremiah Times nakukaribisha tena katika 255 Online Media ili uendelee kuenjoy uhondo wa tamthilia zako pendwa hapa hapa ukiwa nami Jeremiah Times.